Ni kwa namna gani Irene wewe kikoba kimekusaidia katika kuweza kutimiza malengo yako? Ikiwemo labda kuna kitu unataka kununua, unataka kukifanya, lakini kwa kipato chako cha kawaida ilikuwa ni ngumu, but through vikoba ukaweza.
Mimi kwanza kikoba kimenisaidia sana. Yaani sijawahi kuwa na mfumo wowote ambao unaweza kunisaidia kwenye maisha yangu kama kikoba.
Okay.
Kwa sababu faida ya kwanza, mimi siwezi kutunza pesa.
Ah.
Yaani siwezi kutunza pesa na nilikuwa sina discipline ya pesa.
Unahonga? Maana siku hizi wanawake wanatuhonga sana.
Hiyo yeah.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana aisee.
But wanasaikolojia wanasema ambaye anasema hawezi
Da.
Ndo anaweza.
ndo bingwa.
Sijawahi, labda sijawahi shikwa sehemu ambayo nikasema hapa na, lakini sijawahi, yani sijawahi mpata huyo mjanja.
Tuendelee. So vikoba imekusaidiaje katika
Imenisaidia kuwa na nidhamu ya pesa kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kupata hata kwa siku 50,000, lakini sina cha kuifanyia, sina kitu ambacho kitani limit. Kwa hiyo unakuwa tu unatumia ovyo, afu unakuja unapata tatizo au unakuwa na mahitaji muhimu ya kupata hela kwa pamoja huna. Kwa hiyo unapokuwa kwenye vikoba inabidi labda kama vikoba hivi tuna kikoba cha wiki ambao kila wiki unatoa 25,000. Kwa hiyo ukishajiunga na kikoba unajua kabisa kwamba mimi kila wiki lazima niweke 25,000. Kwa hiyo hata kama utacheza vipi hela lazima ubakishe hela ya kuweka. Kwa hiyo sasa hela unapoweka mwisho wa siku unakuwa na tatizo kubwa au una malengo makubwa unaweza kutimia. Lakini unaweza kuwa na malengo makubwa lakini huna discipline ya pesa. Huwezi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kimenisaidia sana kunikuza mimi kiuchumi.
Ashakum si matusi. Ni kweli vikoba imeweza kuwa moja kati ya sababu wanawake kuingia katika tabia ya kuuza mwili ili tu aweze kupata kile ambacho anatakiwa kukiweka katika kikoba.
Sasa samahani, hilo sio lengo la vikoba. Lengo la vikoba kama alivyosema, lengo la kwanza ni hilo, kuwa na nidhamu ya pesa. Sasa utakuwaje na utaanzaje kusema unataka uwe na nidhamu ya pesa wakati pesa zenyewe huna? Kwa lazima uwe na kitu cha kukusaidia wewe, au unafanya biashara yoyote, iwe ndogo iwe kubwa, inakuingizia pesa. Ndo hapo sasa uanze sasa, hizi pesa zangu natakiwa ni na nidhamu nazo, niziweke wapi? Sasa huna pesa, nidhamu unaitafuta, yani nidhamu ya pesa utaitafuta ya nini? Kwa lazima kwanza uwe unajishughulisha biashara ndogo au kubwa. Na ni nzuri sana kwa wao wanaofanya biashara za kila siku, kwa sababu kutunza pesa kisisi kwa maisha yetu, mimi mwenyewe binafsi, familia ambayo nimetoka, yani mkipata hela mnatumia, mkila, kesho mnaamka mnatafuta tena mnakula. Hatujatoka familia ambazo tumefunguliwa akaunti za benki sijui juni ya nini, sisi hatuna. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kuweka wenyewe kidogo kidogo. Kwa hiyo umepata leo 2000 unaweka 1000, 1000 unafanya maisha. Kesho na kesho kutwa sio 2000 tena, itakuwa ishakuwa kubwa. Hatushauri watu wajiunge vikoba kama hawana shughuli ambazo zinaingizia kipato. Ndio wataingia kwenye makundi ambayo sisi pia sio malengo yetu. Malengo yetu uanze shughuli ndogo. Ile shughuli ndogo sasa unaikuzaje? Kwa kuweka akiba zako vikoba. Ukitaka kufanya kubwa unafanya.
Unajua msingi wa swali langu umetoka wapi? Kwa utafiti ambao mimi nimeufanya. Moja kati ya mizinga anapigwa sana na wanawake. Yaani bana imefika leo nataka nitoe sijui ndo rejesho sijui ndo nini hizo. Sina, nisaidie. Ukiachana na hivyo, katika ule utafiti niliufanya kuhusiana na madada poa wa hapa Dar es Salaam, nikagundua 90% ya wale madada poa wanacheza hizi vikoba.
Jamani.
Ndio maana nikawa nimeweza kuuliza hilo swali.
Kuna mmoja kati ya dada poa alikuomba hela.
Si utafiti nilichunguza.
Sasa wewe katika utafiti wako Lepepe, si lazima uliombwa.
Unajua unanirudisha nyuma, tuwe kuzungumza.
Sawa, umelileta hapa.
Mimi nilikuwa nachunguza madada poa wai wanafanya ile biashara na masuala mengineyo mengi.
Ah, okay.
Moja kati ya vitu ambavyo niligundua pia wako katika pressure hivi vitu ambavyo vinaitwa
Okay.
Kwa yani kuna muda anaweza akaamka akasema ni leo nipate vichwa si chini ya 10.
Lakini oya ana mtonyo huyo.
Ijumaa natakiwa niwe na 50 ya kikoba.
Oya ana mtonyo. Wana hela hao.
Wanani wacheza vikoba wadada poa.
Sasa hapo mimi nimekuunga mkono katika hoja yako.